Mimi sijui nimwambie nini Mwenyezi Mungu wangu. Kama siku ikifika ya kuniuliza maswali, mtu ametolewa mahali ile maisha mimi nimeishi. Mimi ni mtoto wa single mother jameni. Mimi nilizaliwa na mama nikiwa firstborn, akiwa kwa urafiki na baba yangu. Na nikazaliwa firstborn, mama akaongeza watoto watano. Wakawachana na mzee. Mzee akaenda naye akaaga dunia. Kukakaa mama naye alikuwa na ugonjwa wa diabetes. Nikang'ang'ana naye kama kijana wake wa kwanza, nikijaribu kumsaidia angalau niokoe maisha yake, lakini ikafika wakati Mungu akamchukua, nikabaki nikiwa kijana peke yake, kiongozi ako na watoto wengine watano nyuma yake, na sina jina mahali, na sijatoka kwa familia ya matajiri, na hakuna mtu alikuwa ananijua. Nilikuwa tunauza mandazi na mboga na mama yangu kwa kioski yake, na mpaka siku ya leo huyo Mungu mwenye hachagui na mwenye habariki watu kwa vile wako ako na majina akaniinua, ndio mimi naitwa gavana wa Kiambu. Sasa niwaulize, mimi niwaulize, itakuwaje mimi sasa nifike kwa wale watu wenye wanakaa kama mimi vile nilivyokaa, watoto kama hawa vijana ambao wako kama mimi vile nilivyokuwa wakati mama yangu alikuwa mgonjwa kwenye hospitali, akiwa sina mtu wa kunitetea, ati nianze kupanga mipango ya kukula pesa ya hawa watoto, itakuwaje? Kama mama wengine hapa ni single mother kama mama yangu, na wazee wengine hapa wanang'ang'ana kila siku. Ndio mimi nimesema jameni, wacha hii iendelee, lakini Mungu ako na mpango yake, na mimi sitaogopa mtu.